Bwana Yesu asifiwe. Kurudishiwa kile kilichochukuliwa, lazima ung'ang'ane kukifuata. Kuna watu hawataki kung'ang'ana. Wameokoka hawafungi, wameokoka hawataki kuomba, wameokoka hawataki kutafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Daudi alifuata na nguvu, akarudisha vyote vilivyokuwa vimechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee, nitaenda mbio kidogo kwa sababu muda umeenda. Samueli wa kwanza 30, tuanze mstari wa kwanza, soma mpaka 6.
Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambuliwa
Negebu
Negebu na Siklagi. Nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto.
Na kuchoma moto.
Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo.
Wakubwa kwa wadogo,
Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao.
hawakuwaua wote, Wakaenda zao.
Basi Daudi na watu wake walipoufikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu walipokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli, na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake.
Halafu
Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno haya, Daudi alikuwa mfalme kama ujua, na Daudi akaenda vitani akidhani nyuma ameacha amani, asijue adui anamvamia. Biblia inasema ya kwamba aliporudi kufika Siklagi, aliikuta Waamaleki wameshambulia Siklagi, wameichoma moto na wakachukua pamoja wanawake wote wa mji ule mateka, pamoja na wake wawili wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu waliokuwa pamoja na Daudi walipoona hivyo wakahuzunika. Biblia inasema wakalia mchana kutwa kwa sababu ya watoto wao na wake wao, mpaka ikawa hawana nguvu za kulia tena. Mpaka ikawa hawana nguvu za kulia tena, maana wameshinda wakilia, wameenda kusaidia huko na huko hatari imeingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mstari wa mwisho wa 6 unanipendeza. Daudi akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Halo?
Amen.
Daudi akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Hakujitia nguvu kwa jirani yake, hakujitia nguvu kwa rafiki yake, alijitia nguvu kwa Bwana Mungu wake.
Wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Yeye aliweka tumaini lake kwa Mungu. Kwa chochote kitakachomtokea anamtumainia Mungu. Shida tulionayo wokovu wa leo, hatuna matumaini Sema amen. Wanaomba saa hii na saa hii amesahau. Akiambiwa pale kunauzwa chumvi ya shilingi 5 ukatakase nyumba, ashakwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaomba dakika 5 lakini hawana matumaini ya kwamba Mungu anaweza kurudisha. Akitoka hapo aambiwe na mtu njoo pale, basi unapewa maji ya upako, anaenda tayari. Maana ana kule kumtegemea Mungu wake kikamilifu. Hata usiposema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Daudi akajitia nguvu kwa Mungu wake. Hakujitia nguvu kwa Mungu mwingine, Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma mtumishi hapo.
Kisha Daudi akamwambia Abiathari
Akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki,
kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali
tafadhali
niletee hapa hiyo naivera.
niletee hapa hiyo naivera.
Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko.
Akamletea naivera.
Daudi akauliza kwa Bwana akasema.
Akauliza kwa Bwana. Hebu simama hapo. Kwanza amejitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Sasa anauliza kwa Bwana mara ya pili. Hakwenda kuuliza kwa jirani. Muulize jirani yako, unauliza wapi? Mupe mkono muulize, unauliza wapi wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi amejitia nguvu kwa Bwana Mungu wake, maana amejua kunaye Jehova ambaye akinipa nguvu hazitaisha, bali nitasababisha kurudisha kilichochukuliwa.
Amen.
Sasa anauliza kwa Bwana Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie mwokovu, tumaini Bwana siku zote, wakati wote, saa yoyote. Weka tumaini lako kwa Bwana. Acha Mungu awe ndiye tumaini lako, hautapoteza chochote.
Amen.
Wacha kujidanganya na kuweka pakiti za chumvi nyumbani. Hizo weka ukipika nyama ukoroge, lakini hasifukuzi pepo hata usiposema amen.
Amen.
Endelea pale. Akauliza,
Akasema,
akasema,
je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata?
Akauliza kwa Bwana, lakini anauliza Mungu, haulizi jirani. Hata wale aliokuja nao kutoka vitani hataki kuwauliza, lakini amejua kuna mtu mmoja peke yake, nikiuliza huyo nitapata mwelekeo. Anamuuliza, je, nikiwafuata nitawapata? Jibu,
Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata,
fuata, kwa kuwa hakika.
utawapata.
Hebu rudia mstari, hawajasikia.
Naye akamjibu, fuata, kwa uhakika utawapata.
Akamjibu, fuata, kwa uhakika utawapata. Yani Bwana anapeana jibu lenye uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Angeuliza jirani, angemwambia ndugu, vile wamechoma huu mji, hati uwafuate, utarudi na nguo peke yake, kwa hivyo bakia. Lakini Bwana akamwambia hakika, hakika utawapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza amejitia nguvu, ya pili ameuliza, amepata jibu kwa kila jambo ambalo linakusumbua. Wacha kutangatanga, muulize Bwana, muulize Jehova.
Amen.
Yeye ndiye mwenye jibu la maisha yako. Yeye ndiye mwenye jibu la chochote unachokihitaji. Achana na mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi wahubiri saa ingine tunashikwa na njaa. Ngoja nikwambie ukweli, mhubiri anaweza kushikwa na njaa akakutamkia maneno ukafikiri ni ya maana, kumbe ana haja na sadaka, akafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana saa hii kuna waokovu wavivu.
Ukiwaambia tufunge tuombe, anakuuliza Mimi najua unaombewa na mtumishi. Na Yesu aliposema ombeni bila kukoma, aliambia kina nani? Si ni wale wanaomwabudu? Sasa mtu huyo anashindwa kuomba ni nini? Ni kwa sababu amemezwa mtumishi mwenye njaa. Mpe mkono mwenzako mwambie mtumainie Bwana.
Amen. Amen. Tumaini.
Endelea pale.
Nawe hukosi utawapokonya wote.
Nawe hukosi utawapokonya wote. Hebu angalia jibu linalotoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mama mmoja alikuja na mumewe hapa siku moja. Ngoja nikujenge kwa huo ushuhuda mchache. Bwana Yesu asifiwe. Mke amefukuzwa kwa nyumba na mama mkwe wake, maana hazai. Ameambiwa nenda, na kama hutakuja na mjukuu uende kwenu, hapa sikutaki. Alipofika kwa mumewe, mume akamwambia, kwa sababu nilikupenda mwenyewe, acha tuendelee kuishi. Lakini je, ataenda kwa nyumba ya baba yake? Maana huko hatakikani. Wakatafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jameni, kunaye Jehova awezaye kukujibia maisha yako na akayanyorosha.
Amen.
Wacha kuuliza uliza vijijini, enda magotini, uliza Jehova. Jibu la maisha yako analo.
Amen.
Yule mama akaja na mumewe wakaniambia, mchungaji, habari ndio hizi, mimi kule sipendwi tena, maana sizai. Nikamwambia mumewe, na we mume unampenda mkeo? Akasema ninampenda. Nikamwambia sasa kilichobakia, sababu nyi wawili mnapendana, Mungu ataingilia kati.
Amen.
Wenye hawampendi hata wasipompenda wachana nao, kwani ni mke wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini acha tumuulize Jehova. Tukaingia kotini tukamuuliza Jehova. Jehova akaleta jibu, mama akapata mimba, akaleta mtoto na amani ikapatikana kwa boma. Jibu limetoka wapi?
Kwa Mungu.
Kwa Jehova. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hakukimbia kwa wajomba, hakukimbia kwa wakwe, hakukimbia kule, alimkimbilia Mungu aliye na jibu la maisha yake.
Amen.
Daudi ameambiwa kwa hakika fuata, utawapata, na kisha anahakikishiwa utawarudisha wote waliochukuliwa mateka. Endelea.
Basi Daudi akaenda, yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakakifikilia kijito Besori,
Akaenda 600 waliokuwa pamoja naye, wakafika kijito cha Besori.
ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Lakini Daudi akakaza kufuata, yeye na watu 400.
Wale walioachwa wakabaki pale wamechoka. Watu mia ngapi? 2. Lakini Daudi kwa sababu ameomba nguvu kwa Jehova hakuchoka. Biblia inamtaja yeye akakaza mbele pamoja na watu 400 kufuata. Unapoomba nguvu ukijazwa, hata wachawi waje grupu ya watu wangapi, wewe utakaza kwenda mbele. Nakwambia utaenda mbele.
Amen.
Hata wanga waongezeke, wewe utaenda mbele.
Amina.
Hata wanga wajihami namna gani, nakwambia mbele utaendelea.
Hallelujah.
Hutawachwa kwenye kijito, bali utasonga mbele.
Amen.
Shida ulionayo huulizi kwa Bwana. Halo, mwambie jirani yako, uliza kwa Bwana wewe.
Amen. Uliza kwa Bwana.
Soma pale, soma.
Kwa maana watu 200 walikaa nyuma, ambao walitaka kuzimia hata hawakuweza kukivuka hicho kijito Besori.
Hawakuwa wameomba nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa wameomba nguvu. Walipofika pale kwa mto, kila mtu anahema. Wakaketi wa kwanza mpaka watu 200 wamekaa chini, hawajui wafanyeje. Bali Daudi aliyeuliza ana nguvu bado, anaendelea mbele. Jameni, omba nguvu kama Daudi, ujazwe na nguvu.
Amen.
Haijalishi hata boma lililoolewa kama limejaa wachawi, ingia na nguvu.
Amen.
Ingia na nguvu za Jehova, wewe utakuwa mshindi. Daudi akasonga mbele.
Na watu 400. Maliza.
Nao wakamkuta Mmisri mavueni,
Huko mbele wakakuta Mumisri amechanganyikiwa.
wakamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala nao wakampa maji ya kunywa. Kisha wakampa kipande cha mkate wa tini na vishada viwili vya zabibu,
Watini, alafu vishada vya zabibu wakampa.
naye akiisha kula roho yake ikamrudia.
Ikarudi. Alafu
Kwa maana alikuwa hakuli chakula wala kunywa maji siku tatu mchana na usiku.
siku tatu mchana na usiku. Alafu
Ndipo Daudi akamuuliza, wewe mtu wa nani?
wewe ni mtu wa nani wewe?
Nawe umetoka wapi?
Na umetoka wapi?
Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri, mtumwa wa Mwamaleki, mmoja wa Bwana Mungu wa aliniacha, kwa sababu tangu siku hizi tatu nilishikwa na ugonjwa.
Mwamaleki. Nilishikwa na ugonjwa siku tatu akaniacha hapa huyo bwana wangu. Alafu
Sisi tulishambuliwa
sisi tulishambulia
Negebu, Wakereti
Negebu, Wakreti
na ya milki ya Yuda
na miliki ya Yuda
na Negebu ya Kalebu,
na Negebu ya Kalebu.
na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto.
Huo mji wa Siklagi tukauchoma moto, asijue anayemwambia ndo wamechoma nyumba yake. Lakini kwanza wamemulisha, wakamfanya awe na nguvu. Shida tulionayo waokovu wa leo, hatutaki kuwalisha maadui zetu. Ukijua nyanya yako ni mchawi, basi huendi nyumbani tena. Ukijua babu yako anaroga, huendi tena. Na huku unaomba ukinena na lugha, wacha nikwambie, hata kunena na lugha kwako hakufai.
Amen.
Maana adui yako mulishe, anayekulinda ni Bwana aliye mbinguni. Haimaanishi uko Mombasa basi mchawi hakufikii. Hapo wajidanganya. Jifiche kwa mabawa za Kristo Yesu na adui yako mulishe.
Amen. Amen.
Kuna watu wako hapa babu zao hawana viatu hata kule nyumbani, mpaka mguu wa mzee umezoeleka mtaani. Watu wakiona wanajua ni mzee Karisa huyu. Wakiona wao wa mzee umekanyaga wanajua huyu mzee Karisa ameenda hivi. Maana wachukua anasema ni mchawi. Sikia, mnunulie vitu vizuri mpelekee, acha Jehova akuhifadhi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi walimleta yule kijana wakampa chakula, akala, akarudisha uhai. Ndio wakamuuliza awasaidie. Wajuaje kama babu yako atakusaidia? Nilikuwa na jamaa mmoja hapa, baba yake ni mchawi, ametorokwa. Ngoja nikujenge na ushuhuda huu jameni. Ametorokwa yule mzee, watoto wake wakubwa wote, alikuwa na mabibi watano yule mzee. Huyu kijana alikuwa mtoto wa bibi wa mwisho, mpaka wale wakubwa wake ukiwaweka pamoja nafikiri ni baba zake. Nikamwambia sikia, hata kama baba yako ni mchawi, mpende, mpende. Kama kuna kitu anakurushia tutaomba, lakini usimwache baba yako, baraka ziko pale. Ngoja nikwambie, mzee yule alifurahi kwa kule kumkumbatiwa na mtoto yule wa mwisho. Mwisho wa siku akamwambia, mwanangu, Krismasi hii tafuta mbuzi nije nikubariki. Acha akaniambia, nikamwambia nenda ukope ununue. Mchungaji anataka mbuzi, nikamwambia nunua. Akanunua, akaenda na mbuzi, akachinja. Baba yake akasema nipikie maini. Akapikiwa. Alivyokula mzee kufurahi, akampa mkono, akamwambia mwanangu, ufanikiwe, ubarikiwe, baraka hizi naziachilia kwako mchawi. Wale waliojificha kule wanasema atarogwa, lakini huyu anapokea baraka kwa kinywa cha mzazi wake.
Okay.
Na baada ya baba kufa, yule ndugu mpaka leo hafanyi kazi ya maana, maendeleo anayo.
Amen. Hallelujah.
Wakaanza kumfuata, wewe ndio unapendwa sana na baba, we unapendwa sana. Na mimi nilimpenda. Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia nikwambie, umeokoka, una Yesu. Na Yesu anakulinda, anakupa njia zote za kuhifadhi maisha yako. Wapende adui zako.
Amen.
Endelea.
Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza chini hata nilifikilie jeshi hilo?
Naye akasema, uniapie kwa Mungu
Uniapie kwa Mungu ya kwamba hutaniua
kwamba hutaniua wala kunitia mikononi mwa huyo bwana wangu,
wala hutanitia mikononi mwa huyo bwana wangu, nami nitakuongoza
nami nitakuongoza chini hata kulifikilia jeshi hilo.
mpaka ulifikirie hilo jeshi. Hebu fikiria, kama hangempa mkate, angempa mwongozo uno. Halo, waokovu wengi wamekosa baraka za watu wao, wamekosa mwongozo mwema kwa kuchukia watu.
Amen.
Kisa na maana aliomba kwa ndoto akaja amevaa nguo za ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja nikufungue macho, mtu wa Mungu. Kuna roho ambayo huvaa sura ya mtu, ikaja na sura ya mzee wako, wala si yeye.
Amen.
Nimeombea mama hapa karibu miaka 6. Mama yake alikufa kitambo, lakini kila tukiomba roho inanena ya mama yake. Mwaka huu tu nikapindua mawazo, nikasema hapana, haiwezekani huyu aliyekufa kila wakati ni yeye. Tulipokemea akatokezea ni baba yake mdogo aliyebakia, ndo anakuja na sura ya marehemu.
Amen.
Kwa miaka 6 tunakemea sura ya marehemu. Hivi mnatawanya watu kwa boma kwa sura ya mchawi aliye mbali. Anavaa ya mama yako akaminye mkeo, umukasirikie, kesho avae ya baba yako mdogo aminye na huyu. Lakini mnasumbuana nyinyi kwa nyinyi. Dawa ni moja, uliza kwa Bwana, hii inatoka wapi?
Amen. Yes.
Je, ni kweli ni mama yangu? Je, ni baba yangu? Mungu ni mwaminifu, atakwambia.
Amen.
Wacha kurukaruka, endelea pale.
Na hapo alipokuwa amewaongoza chini, tazama hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote,
Sasa wametawanyika. Wanafurahi, wanakula na kunywa Waamaleki kwa sababu wameteka nyara.
wakila na kunywa na kufanya karamu.
Unajua hata leo kuna watu wanafurahia, walikufunga wakakuweka chini, unateseka, wao wanakula wakinywa. Wacha niwe nabii wako leo, tunaenda kumwambia Jehova arudishe vile walivyovichukua, tu vitarudi.
Hallelujah.
Leo vinaenda kurudi katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
Yaani Waamaleki wameteka nyara Negebu na Siklagi na yule mji wa Daudi, wote wamejimwaga mwaga kwa nchi yao. Mwenye kikombe cha chang'aa, mwenye kikombe cha pombe, wanashangilia, wasijue Mungu wa Daudi amemtuma Daudi. Mwambie jirani yako, Mungu wa Daudi ametuma mtu.
Mungu wa Daudi ametuma mtu.
Hey, malizia hapo.
Yes. Kunywa na kufanya karamu kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda.
Wanafurahia nyara.
Naye Daudi akawapiga
Akawapiga
tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili.
tangu ukungu wa jioni mpaka jioni ya siku ya pili. Daudi anapambana nao, hachoki, maana ana nguvu kutoka kwa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kupokea zile nguvu rahisi, uliza Mungu akupe nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Akikupa nguvu utashinda, mpendwa, utashinda. Nashuhudiwa kuna watu hapa wanaishi maisha si yao, lakini wametekwa nyara, sasa wamefungwa na maadui wanashangilia. Leo unaenda kurudishiwa, unaenda kurudishiwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Waamaleki lazima tuwapige. Tunaomba nguvu kwa Jehova ambaye atatupa ili tupige Waamaleki.
Amen.
Halo, Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni mpaka ukungu wa jioni wa siku ya pili, yaani masaa 24 Daudi anashambulia watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, tuna wokovu wenye nguvu, lakini tumeuchukua kama kitu cha kawaida. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na mama mmoja alikuja hapa akaniambia, mchungaji, mimi basi na matatizo haya na yale. Nikamwambia sikia, kesho kutwa tunachukua maombi mimi na wewe. Akatoka akaenda kwa mwenzake, mimi naona ataniombea, kumbe ananiambia nifunge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tufunge tutafute Mungu. Sasa mimi nitafunga peke yangu na mgonjwa kwa hapa. Dawa inadungwa kwa mgonjwa, si kwa mzima. Daktari anadunga sindano kwake ili wewe upone, si anadunga mgonjwa. Sasa nikupangie maombi ufunge na mimi nifunge nikuongeze nguvu.
Amen.
Nikiuliza kwa Jehova nikuletee na wewe uwe na mimi, ndo dawa ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alivyotoa, mimi niliona ataniombea, kumbe hata naenda kule kuna pastor kule. Kaambia hata hivyo wacha aende, hiyo siku nina maombi mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatari tulionayo, hatuna nafasi ya kutafuta Mungu. Tuna nafasi ya kutafuta miujiza. Angalia Daudi amekutana na kisanga cha kuvunja moyo, lakini amejua ninaye Mungu.
Amen.
Lazima ujue una Mungu. Linalotokezea wewe jua una Mungu. Linalosimama wewe jua una Mungu. Vita vikiinuka wewe jua una Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ameuliza Mungu, amewapiga masaa 24. Malizia mstari mmoja miwili hapo.
Hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia.
Waamaleki walibakia vijana 400 wakipigwa na mtu mmoja aliyechukua nguvu kutoka kwa Mungu. Oh, haleluya. Hiyo mimi naipenda.
Amen.
Jameni, sitaacha kufunga na kuomba.
Amen.
Jameni, sitaacha kufunga na kuomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kule nafanya kazi wananiambia achana na huyo pastor, kazi yake hali siku zote. Na mimi nasema hata hivyo achaneni na mimi. Kwani mkiwa na mimi mtanipeleka wapi? Bora niwe na Jehova.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikasema kila Ijumaa usiku na nakesha hapa. Wanaohitaji huduma ninawahudumia usiku kucha, na ni kila Ijumaa.
Yes.
Waje wawili nao, waje watatu niko nao, wasije kabisa mimi nakesha niombe.
Amen.
Si lazima uje hapa, maana nimeamua kutafuta nani? Mungu. Tafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaishi na chupa za chumvi na maji, wakianza kutoka na mwaga mwaga chumvi tu. Umedanganywa. Umedanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya maji Mungu alinipa. Wacha ile ya kuta. Nilipewa original huduma ya maji, lakini sitaki kuijenga kwa hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana siku ile chupa ya maji niliyokuombea itaisha kwako, utakufa. Maana umetumainia maji. Nataka ujue hayo maji ni ya muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliombea mama miezi 6, pepo hatoki. Kila asubuhi akija anaanguka. Ni yeye. Siku ya mwisho nikaomba na uchungu. Sauti ikaniambia ombea haya maji anywe. Nikageuka haraka nikamwambia nipeni maji. Nikapewa kikombe ka maji. Hapa ndani ya kanisa walikuwa hawajajua maji huombewa miaka hiyo. Nikainua hiyo chupa, nimefunga macho, niliona kamwangaza kakali, na ile chupa damu ya Yesu ni safi wewe, ni kama gold. Niliona kwa maono, ikatone kidogo, nikaona kwa hiyo glasi tone limeachiliwa ta, hiyo maji ikatani, ikatani damu yote. Sauti ikaniambia ampe anywe, atafunguka. Nikipeleka ameuma meno. Tukang'ang'ana, akafungua mdomo, alipomeza hakuanguka tena. Swali likanijia, hawa watu nikiwajenga kwa hii huduma nimewapoteza. Nitaifanya kwa mtu aliye mbali. Kama mtu wako Nairobi hawezi fika, lete maji niyaombee. Si wewe ndio umekuja, enda na hiyo maji ukatakase, atafunguliwa. Lakini kama uko hapa, njoo tuombe.
Amen.
Sio mtungi wa maji naenda kanisani. Nani alikwambia tunataka mtungi huko? Bwana Yesu asifiwe. Daudi anawarudisha. Malizia pale.
Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakeze wawili.
Akawapokonya wote. Akawaokoa na wake zake wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ameuliza Jehova. Wazee njoni tuombe. Wamama njoni tuombe. Tutafute Mungu. Achana na mambo ya dunia, tafuta Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alisahau ufalme wake nyuma, akatafuta Mungu.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea pale, nataka umalize. Kuna mahali
Wala hawakupotewa na kitu,
hawakupotewa na chochote, mdogo wala mkubwa,
mdogo wala mkubwa, wana
wana hapo. Najua kuna Kiswahili kigumu hapo, lazima ukwame.
wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao.
Mdogo wala mkubwa,
Daudi akawarudisha vyote.
Daudi akarudisha vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na leo unaenda kurudishiwa vyote.
Amen.
Unarudishiwa vyote. Vyote unarudishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulipoteza vinarudi. Halo, vinarudi.
Amen. Amina.
Nasema vinarudi.
Amen.
Mwambie jirani yako vinarudi. Hivi leo tu vinarudi. Bwana Yesu asifiwe. Wanawezekana walimchukua hata mumeo hakupendi tena. Ukifika kwa nyumba amenuna. Bwana Yesu asifiwe. Unamfanyia kila kitu. Akikwambia suka nywele uweke huko unaweka. Akikwambia funga kitambaa cheupe hapa unafunga, bado hafurahi. Nasema wanarudisha leo.
Amen.
Bwana awabariki.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tuombe nao walioko Saudia huko. Tulikuwa tumeungana nao kwa muda huu mfupi. Vitoto vyangu viko huko, wabarikiwe. Mungu wa mbinguni, naja mbele zako. Kabidhi walio kule nchi za Kiarabu bao wanafanya kazi kule. Naomba Bwana wasikiapo neno hili, acha Mungu wakafunguliwe, wakabarikiwe, wakainuliwe na jina lako litukuzwe. Nateka nyara kila ufalme ukapate kushindwa katika jina la Yesu. Utawabariki na kuwatendea mema. Acha waone mkono wako na jina lako litukuzwe. Wale walituma fungu lao la 10 na matoleo ya
Bwana Yesu asifiwe.
waambie hawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Sara Atieno kutoka Kendu Bay. Nilikuja Mombasa kuona watoto wangu na nilikuwa siwezi kutembea. Alafu kuna msichana mmoja kwa ploti penye msichana wangu anaishi, akaona hiyo mguu yangu kiroho, akaanza maombi. Vile alianza maombi, ananiombea na msichana wangu pia naomba. Alafu naguza msichana wangu, namwambia ona hii nyoka. Nyoka inatoka kwa mzizi ikitoka. Baada ya kumaliza maombi, nilikuwa sijapona vizuri, nilikuwa bado natembea kama nasikia uchungu. Huyo msichana kaniambia tuende kwa pasta kwa Kesa. Vile tulikuja kwa Kesa, nasikia uchungu kwa umbali kabisa.
Kaenda
Saa hii natembea, naweza kuinama, nashukuru Mungu, narudishia Mungu asante. Kao neno tulikuja na msichana wangu hapa, ye pia ako na mazito inamsumbua. Nilimwambia penye nilipata uponyaji, hata we tundamani na wewe tuende tusiri.
Leo atapona kwa jina la Yesu.
Msichana wangu ako hapo. Amen.
Ako hapa msichana wa huyu mama, beba mkono. Ni huyu, simama hapa. Na wewe simama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alitoka Kendu Bay, nilivyoambiwa tuna mgeni. Kamwambia karibu kwa jina la Yesu. Amepona miguu. Anaenda na habari ya Jesus Evangelism huko Kendu Bay. Bwana ametenda. Amen. Sikiliza nikwambie, tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. Inua mikono yako miwili juu. Wewe utaimba, panda huku juu. Panda huku juu. Achilia tu moyo wako. Maana vilivyochukuliwa lazima virudi. Lazima viregeshwe. Tunapoomba unaweza kuhisi roho inaenda mbio, ukahisi nywele zinasimama, na kwambia sitakuja kukuwekea mkono, mkono wa Bwana utashuka kwako. Na ni sasa hivi. Inua mikono yako miwili juu. Kwa sauti yako sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, Nimelisikia neno, Bwana wangu, tazama, Mwamaleki ameshambulia maisha yangu, nami nauliza kwako Bwana wangu, nitetee,
Tazama, Amaleki ameshambulia maisha yangu, nami nauliza Bwana wangu, nitetee, nitetee.
nitetee, Tulia, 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 tulia. Funika macho, tulia, tulia. Kuna nguvu zinatembea, kuna nguvu za Jehova zimeanza kutembea, kuna nguvu za Bwana Jehova zinaanza kutembea, zinaanza. Ashangalieni huyu huku, zinaanza kutembea, zinafungua minyororo, zinakata minyororo, zinakata minyororo, zinakata minyororo, zinamtoa kwa minyororo, zinamfungua aliyefungwa. Abudu.
Tusikie kama huendi nasi, hatutaki
Kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana
wa majeshi, usikie
kama huendi nasi,
hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana
wa majeshi, usikie
kama
huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Tutavua
mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaileta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Achilia moyo wako wewe.
Mioyo
yetu twaileta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Pokea uponyaji wako. Mioyo yetu twaileta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Yesu, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu.
Mioyo yetu,
mioyo yetu twaileta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Tunaomba upako.
Tutavua
Mapambo yetu na vitu vyote vya thamani
kwetu.
Funika macho ukaombe.
Mioyo yetu
Twaleta mbele zako, tutakase na utembee
nasi.
Mbele za Bwana kila mmoja. Mwambie Bwana, ni nini kimekwama? Ni nini kimeibwa? Ni nini kimechukuliwa? Ni nini kimekuwa mateka? Mateka amechukuliwa wapi? Ni kitu gani kimeenda? Ni kitu gani kimeenda? Mwambie Jehova, fuata kwa imani, fuata kwa imani, fuata kwa imani, fuata kwa imani. Angalieni huyo, fuata kwa imani. Huyo ni pepo amelipuka, acheni hizo.
Enda nasi.
Hey, fuata, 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 fuata. Wewe ondoa kijana, ondoa kijana, ataumia.
Yetu vitu vyote
Wewe unaendelea kubaki hapo, hiyo ni pepo. Fuata na imani. Mwambie Bwana, nimeibiwa imani, nimeibiwa maisha yangu, nimeibiwa watoto wangu. Kalisha chini huyo mama. Fuata, fuata, fuata. Kalisheni chini. Fuata, fuata, fuata. Nasema fuata, fuata kwa imani, fuata kwa imani yako. Omba kabisa, fuata, fuata. Wengine walete mchanga huku. Fuata, nasema fuata kwa imani. Pandisha huku juu. Kama anasumbua pandisha juu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fuata imani yako, fuata wewe. Dai kwa Bwana, dai kwa Jehova, dai kwa Jehova. Mwambie Jehova, mwambie Jehova. Daudi alifuata, Daudi alifuata, akarudisha vyote, akarudisha vyote. Leo narudisha, leo narudisha baraka za watu wa Mungu. Leo narudisha baraka za watu wa Mungu. Leo narudisha maisha yao. Leo narudisha, leo narudisha juu. Leo narudisha, leo narudisha, leo narudisha kwa jina la Yesu. Angalia mwenye mtoto, angalia mwenye mtoto, narudisha. Acha, acha, mwangalie tu, mtazame anaomba. Nimesema mtazame kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Narudisha leo, anarudisha leo, anarudisha leo, anarudisha. Kadai, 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 kadai. Nenda udai, nenda udai, nenda udai mpendwa, nenda udai mpendwa, nenda udai. Mwambie Jehova, mwambie Jehova, mwambie Jehova atakupa. Mwambie Jehova, mwambie Jehova, mwambie Bwana wa majeshi, maana narudisha sasa, narudisha vilivyochukuliwa, vilivyochukuliwa, narudisha, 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 narudisha vilivyochukuliwa, narudisha leo, narudisha leo, narudisha, naregesha, naregesha vilivyonyakuliwa, naregesha vyote vilivyochukuliwa, narudisha vyote vilivyochukuliwa. Vinarudi, vinarudi, vinarudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naregesha, naregesha, kaeni naye hapo, msitoke. Narudisha, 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 moto unawaka. Narudisha, narudisha, narudisha leo sasa, narudisha sasa, narudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Werudisha, werudisha kilichopotea, werudisha, weregesha, weregesha kilichopotea.
Narudisha leo, unarudishiwa, unarudishiwa. Achilia wa moyo wako, achilia wa moyo wako. Nikuregesha, nikuregeshewa, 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 nikurudishiwa, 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 nikurudishiwa.
Nasema ni kurudishiwa chote kilichochukuliwa, kila kilichochukuliwa kinarudi, kinaregeshwa, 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 kinaregeshwa. Angalieni huyo, kinaregeshwa. Angalieni huyo, kinaregeshwa. Nasema unarudishiwa. Roho za kuzimu, roho za majini, uchawi wote, teka nyara, teka nyara, teka nyara, teka nyara, teka nyara. Bomoa kila kuta, vunja kila falme, vunja kila falme, vunja.
Narejeshewa, narejeshewa kilichopotea.
Katika jina la Yesu unarudishiwa, unarudishiwa. Nasema unarudishiwa, unarudishiwa leo. Unapewa, pewa ulichopoteza, pewa ulichopoteza, pewa ulichopoteza, pewa ulichopoteza.
Narejeshewa,
Mtoto wako pale
kilichopotea.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Teka nyara, teka nyara, kamata hiyo anga, kamata hiyo falume, kamata hiyo madhabahu, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, hiyo roho ya kuzimu, hiyo roho ya majini, teketeza leo, teketeza leo, teketeza leo, teketeza.
Kilichopotea. Narejeshewa, narejeshewa,
Unarudishiwa, unarudishiwa, unarudishiwa. Leo unaregeshewa. Nikurudisha, nikurudisha. Nasema nikurudisha, nasema nikurudisha. Unarudishiwa. Ulipoteza nini? Ulipoteza nini? Inaregeshwa, inaregeshwa. Leo inarudishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikurudisha, nikurudishiwa, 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 nikurudishiwa. Nasema unarudishiwa. Bwana, Bwana ameachilia, Bwana ameachilia. Maroho yanaondoka, mapepo yanaondoka, vifungo vinakatika, vita vinaondoka. Teka nyara
Werudishiwa, werudishiwa kilichopotea.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kifungo kinakatika, kinakatika, kinakatika. Inua mikono yako miwili juu, kila mmoja. Funika macho, achilia moyo wako, achilia moyo, achilia moyo, achilia hiyo roho. Wacha kuwa na moyo mgumu, achilia, achilia, unarudishiwa.
In thee, O Lord, I put my trust. Let not my enemies triumph over me. You are my shield, my hiding place. I'll fear no evil, for you are with me.
In thee, O Lord, I put my trust. Let not my enemies triumph over me. You are my shield, my hiding place. I fear no evil, just 'cause you are with me. And with long life, ooh, you will satisfy me. With long